Hapa ni Kigamboni Kibada Kigogo. Kibada Kigogo, leo nimekuja kutangazia viwanja ambavyo vinauzwa kwa square mita moja 38,000. Hii ni neighborhood tajiri. Umeona mtaa mmoja mzuri sana kama unavyoona. Hii barabara niliyosimama inaelekea kwenye barabara kubwa ya lami. Kutoka hapa mpaka lami ni mwendo wa kilomita 1. Kutoka hapa kuelekea feri ni mwendo wa kilomita 12, 12. Eneo ni hili hapa. Viwanja ni hivi. Eneo ni hili na hapa nakupeleka kwenye kiwanja chenyewe ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ni barabara kubwa ambayo inaelekea kwenye lami. Hii ni barabara ya mtaa ambayo viwanja vinatizama hii barabara. Viwanja hivi vimepimwa na viko kwenye ramani ya mipango miji na mawe tayari yameshapandwa. Umenielewa? Kama unavyoona hawa majirani pia wamenunua viwanja hapa kwenye hii site, na kama unavyoona wanazidi kujenga. Wanazidi kujenga hawa. Wamenunua hapa hapa kwenye hii site. Kwa hiyo eneo hili linaanzia hapa. Beacon ya kwanza hii hapa. Hapo naelekea pale mbele kuna beacon kama utaiona. Beacon hii hapa. Hiyo beacon ya mwisho hiyo. Eneo ni hili. Kiwanja ni corner plot, kina barabara mbili. Umeona barabara mbili za mitaa. Kama unavyoona square mita moja 38,000. Eneo limepimwa kama unavyoona. Beacon hapa na kuonyesha tayari. Hii hapa beacon. Unaona beacon eh? Hii beacon bwana ni kutoka Wizara ya Ardhi. Kiwanja ni corner plot, kina barabara mbili. Barabara ya kwanza hii hapa, lakini pia barabara ya pili hii hapa. Unaona? Hii ni barabara inasonga mbele na hii ni barabara pia nyingine bado haijaburuzwa ambayo inaanzia hapo inafika hapa kwenye hii beacon. Hichi kipande hichi ni barabara hichi. Hichi ni barabara. Eneo ni hili. Kwa hiyo tajiri, ukinunua eneo hili utapenda wewe uweke geti lako upande gani? Heza upande wa huku mbele au upande wa ubavuni, kwa sababu hichi kiwanja ni corner plot, kina barabara mbili za mitaa. Unaona, ambayo eneo ni hili lipo tambalale, halikaliwi na maji, huduma za kijamii zimefika, umeme upo site. Kama unavyoona eneo lipo tambalale sana. Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo. Kwa hiyo niwakaribishe mfike hapa mje mjipatie viwanja hivi ambavyo havina mgogoro wa aina yoyote, ambavyo vinapatikana Kigamboni, mtaa Kibada, mtaa wa Kigogo. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.